Katika maisha ya kawaida kila mtu anajikusanyia baadhi ya watu ambao wanaamini anaweza kawa anaendana nao. Kwa mfano, si kila ambaye unashinda naye basi ni lazima awe mtu wako wa karibu, lakini kuna wale watu ambao unaamini unaweza ukawaeleza kitu chochote muda wowote na wasaa wowote ule, ukiamini kwamba unajisikia huru zaidi kwao. Ndicho ambacho amekuja kutuhusisha official DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia kaka wa Diamond Platnumz, ambaye hawa wana undugu na si undugu tu, wana historia ndefu zaidi kati yao, nikimaanisha Romy Jones pamoja na Diamond Platnumz. Sasa ametushtua kidogo baada ya ujumbe ambao ameuchapisha kupitia mtandao wa Instagram ambayo amehusisha kifo. Si mara ya kwanza watu wa karibu na Diamond Platnumz kuzungumzia kifo kwa namna hii. Wapo ambao waliwahi kuzungumza, kwa mfano kina Issa Azam, kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunaviogopa zaidi kwa sasa ni kifo cha Diamond Platnumz, kwa sababu kama atafariki tajiri, wengine hatujui tutaishi vipi, wengine hatuelewi maisha yataenda vipi. So ni ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine unazua mkanganyiko mkubwa sana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Romy Jones aliweka wazi kwamba watu wake wa karibu wengi wana matatizo, lakini wanawaza kifo, jambo ambalo kwa namna moja au nyingine si rafiki hata kidogo. Kwa mtu kuwaza kifo, ndugu mpenzi mtazamaji, haijalishi ni mambo gani yanakutokea, lakini kuwaza kifo ni kitu cha utofauti kabisa, kwa sababu si kitu kizuri hata kidogo. Mimi nitakusomea kama alivyoandika na utajaribu kujiuliza ni watu gani ambao ni wa karibu na Chibu na ni kwa nini wapo ambao karibu na Romy Jones na ni kwa nini wanawaza kifo. Ni kitu ambacho kiuhalisia si kitu kizuri. Sasa Romy Jones kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika kama ifuatavyo kwamba nimepata bahati ya kuzungumza na marafiki zangu wawili watatu, tena kwa muda tofauti, wengi wao wakiwa wana matatizo, wengi wao wakiwa wana tatizo moja la nafsi yenye wasiwasi, na wengi wao kuwaza kifo. Hii pia husababishwa na msongo wa mawazo ambao umekuwa nao. Ningeomba wenye tatizo kama hili basi ni vema kuikemea hiyo nafsi kwa kuswali ama kuombewa kwa dini yoyote unayoiamini. Ya Allah tujalie na atupe nafsi yenye utulivu na amani inshallah. Narudia, nimepata bahati ya kuzungumza na marafiki zangu wawili watatu, tena kwa muda tofauti, wengi wao wakiwa wana tatizo moja la nafsi yenye wasiwasi, na wengi wao wanawaza kifo. Hii pia husababishwa na msongo wa mawazo. Ningeomba wenye tatizo kama hili basi ni vema kukemea hiyo nafsi kwa kuswali ama kuombewa kwa dini yoyote unayoiamini. Ya Allah tujalie na atupe nafsi yenye utulivu na amani inshallah. Yes, huyo ni Romy Jones akimaanisha wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo yeye anaamini ama amevifanyia utafiti na ameviona kwa watu wanaomzunguka ni kwamba asilimia kubwa wakiwa na tatizo la namna yoyote ile huwa wanawaza kifo. Naweza nikakubaliana na Romy Jones kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hili limekuwa tatizo kubwa sana, si kwa vijana peke yake lakini pia kwa mtu yeyote, hasa katika nchi za ukanda wa Afrika, lakini pia hata zilizoendelea. Wenzetu katika nchi zilizoendelea wameichukulia msongo wa mawazo katika hali ambayo ni serious sana, na tumeshuhudia watu kidogo tu kutoa uhai wao, kukatisha uhai na mambo kama hayo. Lakini huku kwetu tunaamini kwamba tuna uwezo wa kubeba mambo yetu wenyewe. Kwanza tukianza kwenye upande wa jinsia me, sifa ya kuonekana mwanaume lijali, mwenye nguvu na mwanaume hasa katika familia nyingi za Kiafrika ni uwezo wako wa kubeba matatizo yako mwenyewe bila kumshirikisha mtu. Lakini kinachoonyesha wanaume katika nchi nyingi za Kiafrika ni uwezo wa kuvumilia maumivu bila kutoa sauti, bila kulia wala kumweleza mtu yoyote. Hii imejengeka tangu tukiwa watoto kabisa, kwa sababu hata akipigwa mtoto wa kike na wa kiume, Wakilia wote atataniwa zaidi mtoto wa kiume, na wewe mtoto wa kiume unalia as if yeye haisi maumivu wala hana ubinadamu. Na tukizungumzia kuhusu msongo wa mawazo kwa kipindi hiki, imekuwa ni tatizo kubwa sana. Kumekuwa na nyimbo za afya ya akili kila uchao, watu wakiamini watu wenye matatizo ya afya ya akili basi ni wale vichaa tu ambao moja kwa moja wameshafikia hatua ile mbaya. Lakini tunasahau kwamba tunaishi na watu wenye matatizo ya afya ya akili kwa wingi zaidi katika majumba yetu kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Kwa mfano, Romy Jones anasema asilimia kubwa ya watu ambao amekuwa akiishi nao wakipata tatizo wanakuwa na nafsi zenye wasiwasi, lakini asilimia hao hao kubwa huwa wanawaza kifo kabisa, kwamba mimi mume wangu ameniacha, nitafanya nini, bora nife. Mimi nimekosa kazi, nifanye nini, bora nife. Mimi nimeumwa, nimepoteza kila kitu, bora nife. Vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine si rafiki, lakini sidhani kama ni maamuzi sahihi zaidi kwa binadamu, kwa sababu vitabu vyote vya dini vimeshaweka wazi kukatisha uhai ni kosa moja kubwa sana ambalo Mwenyezi Mungu pia hawezi kukusamehe, kwa sababu uhai kakupa yeye na kwa makusudi yake. Sasa swali lingine ambalo watu wengi wamejiuliza, wanajaribu kuhusisha jambo hili na mambo ambayo yanaendelea. Tumeona Zuchu amethibitisha kwamba yuko single, jambo ambalo linajadiliwa sana kwamba tayari ameshapigwa chini na Chibu De, lakini Chibu yeye mwenyewe anaonyesha dhahiri kabisa yuko depressed, kaumizwa kwa kile alichokizungumza kwamba wanawake ukimweka mstari wa mbele anachukua ile nafasi, yani kama kukunyanyasa sasa, kuonyesha makucha yake. So Thief naye anaonyesha kabisa kwamba ameumizwa na hiki ambacho kinaendelea. Kwa nini Romy Jones aweke ujumbe wa namna hii katika kipindi hiki? Je, ni ujumbe ambao amewatarget moja kwa moja watu hawa wawili ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakihusishwa kwenye mahusiano na sasa hawako tena pamoja? Ni swali ambalo kila mmoja anajiuliza. Yawezekana kusiwe na uhalisia wa moja kwa moja, lakini akatumia nafasi yake kwa sababu anaishi na watu wengi, anakutana na watu wengi, ni DJ by the way, lakini pia ni msanii vile vile ambaye anakutana na wasanii tofauti tofauti ambao wana misongo ya mawazo mizito kutokana na kile ambacho kinaitwa kutrend, kumaintain nafasi zao katika muziki na mambo kadha wa kadha. Je, unadhani kwa nini Romy Jones aliamua kuweka ujumbe namna hiyo? Ni muhimu zaidi kwa upande wako kuacha comment. Lakini nini kifanyike kwa mawazo ya kawaida tu hapo ulipo, sehemu unayoishi, maeneo ambayo unafanyia kazi, unadhani kitu gani sahihi zaidi kinachotakiwa kufanyika ili kuondokana na hili tatizo, lakini pia kama si kuondokana basi kupunguza hizi kesi za fulani kajinyonga, fulani kajitoa uhai, huyu kamuondoa uhai mtu fulani, mwingine kanywa sumu na mambo kadha wa kadha. Nini kifanyike? Najua wengi mtasema ugumu wa maisha ni moja kati ya chanzo, lakini je, hakuna vyanzo vingine ambavyo vinasababisha haya aliyoyasema Romy Jones? Kwa sababu yeye amezungumza tu kwamba wengi wanafikia hatua hiyo, na solution ambayo yeye ameitoa ni kwamba mtu inabidi kuombewa na kuswali kwa imani yako yoyote ile. Wewe unahisi kipi kifanyike na chanzo ni nini? Acha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.